Licha ya wanaume kuendelea kutamba katika orodha ya watu tajiri zaidi duniani, jarida la Forbes la nchini Marekani mwaka huu limetoa orodha ya wanawake watano tajiri zaidi duniani. Jarida hilo linalotolewa kila mwaka likiangazia masuala mbalimbali yanayohusu uchumi, uwekezaji, teknolojia, biashara, ujasiriamali na maisha ya watu mashuhuri wa sekta ya kifedha. Mwaka huu limeainisha wanawake watano tajiri kutoka katika sekta mbalimbali. Sekta hizo ni pamoja na viwanda na madini, vikijumuisha uzalishaji wa bidhaa kama chakula na vipodozi ambazo zimewafanya wang'are katika orodha hiyo. Kwa mujibu wa Forbes, kuna zaidi ya mabilionea 2700 duniani kote wakiwa na jumla ya utajiri wa takriban dola trilioni 14.2 za Marekani. Nukta TV imeangazia wanawake watano tajiri zaidi duniani kwa mwaka 2025. Nafasi ya tano inashikiliwa na Savitri Jindal. Savitri Jindal mwenye umri wa miaka 74 ni mwenyekiti mstaafu wa OP Jindal Group, kampuni inayojumuisha viwanda vya uzalishaji wa chuma, nishati, saruji na miundombinu iliyoanzishwa na marehemu mumewe OP Jindal. Kwa sasa Jindal ndio mwanamke tajiri zaidi nchini India. Ameongeza utajiri wake kwa takriban dola bilioni 3.2 za Marekani, sawa na shilingi trilioni 8.4 tangu Machi 2024 na kufikia jumla ya dola bilioni 35.8 za Marekani, sawa na shilingi trilioni 93.7. Jindal pia aliwahi kuwa waziri wa mambo ya mji katika serikali ya Haryana. Nafasi ya nne inashikiliwa na Jacqueline Mars. Jacqueline Mars mwenye umri wa miaka 85 anamiliki takriban theluthi moja ya Mars Incorporated, kampuni kubwa ya pipi, chakula na huduma za wanyama, yani pets. Kampuni hiyo ilianzishwa na babu yake Frank Mars mnamo mwaka 1911. Mars alirithi hisa zake baada ya kifo cha baba yake Forrest Sir aliyefariki mnamo mwaka 1999. Katika safari yake ya kiuzalishaji, Mars ameongeza dola bilioni 3.2 za Marekani, sawa na shilingi trilioni 8.4 kwenye utajiri wake tangu hapo Machi 2024 na kufikia jumla ya dola bilioni 41.7 za Marekani, sawa na shilingi trilioni 109.2. Nafasi ya tatu inashikiliwa na familia ya Francoise Meyers. Francoise Meyers mwenye umri wa miaka 71 ni mjukuu wa mwanzilishi wa kampuni ya L'Oréal na familia yake. Hata hivyo, Meyers amepoteza karibu dola bilioni 28.9 za Marekani, sawa na shilingi trilioni 75.2 tangu Machi 2024 na kushuka kutoka nafasi ya kwanza hadi nafasi ya tatu katika orodha ya wanawake tajiri zaidi duniani, akisalia na utajiri wa dola bilioni 70.6 za Marekani, sawa na shilingi trilioni 184. Nafasi ya pili inashikiliwa na familia ya Julia Koch. Julia Koch mwenye umri wa miaka 62 pamoja na watoto wake watatu walirithi asilimia 42 ya hisa katika kampuni ya Koch Industries baada ya kifo cha mumewe David Koch mwaka 2019. Utajiri wake umeongezeka kwa zaidi ya dola bilioni 9.9 za Marekani, sawa na shilingi trilioni 25.9 tangu Machi 2024 na kufikia jumla ya dola bilioni 74.2 za Marekani, sawa na shilingi trilioni 194.8. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Alice Walton. Alice Walton mwenye umri wa miaka 75 ni mwanamke pekee mwanzilishi wa kampuni ya Walmart inayojishughulisha na uuzaji wa bidhaa za rejareja. Walton alikuwa mwanamke tajiri zaidi duniani mnamo Septemba 2024 kwa mara ya kwanza tangu mwezi Mei 2022 kutokana na ongezeko kubwa la hisa katika kampuni yake ya Walmart. Utajiri wake umeongezeka kutoka dola bilioni 28.6 za Marekani, sawa na shilingi trilioni 74.8 tangu Machi 2024 na kufikia jumla ya dola bilioni 109 za Marekani, sawa na shilingi trilioni 264.